Hapana, nilikunywa maji yamenipalia.
Pole.
Asante sana. Naam, kijani na njano ndio desturi yetu sisi. Na haswa eneo hili la Zakhem na Mbagala yake kwa ujumla, ili eneo lote limebaki kuwa kijani na njano, na huu ndio utaratibu uliokuwepo kwa sasa.
Hii inamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba watu wote wanaisupport Yanga, na kwa ajili ya Jumapili tuna uwezo wa kufanya jambo ambalo linaweza likawastua hata majirani zetu na watu wengine.
Jumapili unaiona fainali ya aina gani kwa Mkapa dhidi ya USM Alger?
Ni fainali ni ngumu sana kwa sababu tunaenda kucheza na timu ngumu, wanaojitambua, wanaojielewa. Tunaenda kucheza nao na tumejipanga. Sisi tumejipanga vizuri na tunaamini kabisa
Au nauma?
Tunapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tutakaa sawa, na naamini kabisa kwa nguvu aliyoiweka Mama Samia basi tuna uwezekano sisi wa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni fainali ngumu, lakini fainali yetu sisi tunataka tuimalize hapa, na ndio maana unaona tunapambana ili kuimaliza fainali yetu hapa. Tunawaomba tu wana Mbagala, wana Dar es Salaam wote tukutane kwa Mkapa. Kikubwa tukutane kwa Mkapa tu.
Unaihofia USM Alger? Unawahofia wapinzani?
Sina hofu kabisa kwa sababu najua tu wao wana timu nzuri na sisi tuna timu nzuri.
Kwa hiyo kwa ubora wao nadhani na nyinyi pia mnaweza kupambana nao kupata ushindi hiyo Jumapili.
Yaani sisi tunachokihangaikia sasa hivi kuongeza goli la tatu tu. Mpaka sasa nina mawili kichwani mwangu. Kwa hiyo nahangaika kuyatafuta matatu.
Mengi yanasemwa kwamba Feisal anatumika kuwahujumu Yanga. Kila linapotokea pambano kubwa yeye anatumika kuwatoa mchezo Yanga.
Mimi binafsi siwezi kumzungumzia Feisal. Yeye ni mwanadamu, anaweza akawa tarehe aliyoipanga kufanya jambo lake ndo tarehe imedondokea kufanyika kwa jambo la Yanga. Kwa hiyo aendelee kufanya na Yanga nao wafanye ya kwao, kila mtu afanye la kwake na kila mtu atafanikiwa kwa upande wake. Yeye atafanikiwa kwa upande wake na Yanga watafanikiwa kwa upande wao.
Wewe ungetamani kumwona Feisal anarudi ama atafute maisha sehemu nyingine? Kwako wewe binafsi.
Mimi nasikiliza viongozi wangu wanataka nini. Viongozi wangu wakiniletea mchezaji atacheza na mimi nitamshangilia. Sikuwa nikimjua Aziz Ki, lakini leo namjua Aziz Ki.
Unamshauri nini kama kaka kwa Fei?
Hapana, siwezi kumshauri kitu kwa sababu bado ana washauri wakubwa zaidi. Inawezekana wanamshauri kikubwa na kizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wanachomshauri ni sahihi. Mimi nabaki tu na uongozi wangu. Uongozi wangu utakapotaka Feisal arudi awepo, basi atakuwepo. Kama uongozi wangu hautomtaka, basi atakayeletwa anayempenda baba ndo mama.
Unaweza kutupa utabiri wako, umechungulia mechi ya Jumapili, unaona matokeo yatakuwaje kwa upande wa Yanga?
Mimi inshallah, mimi naifikiria kabisa, naiona kabisa goli 2 hadi 3 hapa kwa wakati huu. Goli 2 hadi 3 ndizo ninazoziona.